Inageuzwa upande, anayetafutwa ni Haji Ugando. Anaelekea tena Haji Ugando. Anaingia mzima mzima Henock Inonga Baka Varane. Analalama kweli kweli Henock Inonga Baka. Bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu,
Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji Ugando. Oh! Alimwekea ile inaitwa inge ile.
Lekre Spray
Straight red card hii kwa Haji Ugando.
amecheza vibaya, sina shaka ni maumivu makali sana ambayo anapata Henock Inonga
Haji Ugando kadi nyekundu, wakati captain Ibrahim Ajibu Migomba yuko chini pala akitafakari nini kimetusibu. Dakika kwanza 20 hizi na wako 2-0. Ni mabadiliko bila shaka hawezi kuendelea na mchezo. Henock Inonga Baka hana muda.
ya ngao ya jamii, lakini unaona sura au nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa na huzuni.
Wakati wa kiraka backup ya Simba wakati wote Kenneth Wilson Juma anaingia. Ilikuwa ni foul mbaya, foul hatari kweli kweli. Alikuwa ameshaucheza mpira lakini akakutana na mguu ule.
Naam, pembeni ya goti kidogo Haji Ugando alikwenda kuweka mguu na wakati kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika, huku akielekea kule ambapo Henock Inonga anapelekwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, akipashapasha kidogo Kenneth Juma, lakini kuangalia kwa namna gani wanaweza kujipanga safu ya ulinzi.
Anakwenda kuzungumza naye angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Henock Inonga Baka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench.
Emmanuel Okwi akiweka hat-trick, vile vile Meddie Kagere akiweka hat-trick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la Wanamangu na Hafidhi. Kwa hiyo nasubiri kuona kwa dakika zilizosalia kitu gani ambacho kitatokea kwenye scoreboard, ikiwa tayari mnyama yuko mbele kwa mabao mawili.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.
Inageuzwa upande, anayetafutwa ni Haji Ugando. Anaelekea tena Haji Ugando. Anaingia mzima mzima Henock Inonga Baka Varane. Analalama kweli kweli Henock Inonga Baka. Bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu,
Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji Ugando. Oh! Alimwekea ile inaitwa inge ile.
Lekre Spray
Straight red card hii kwa Haji Ugando.
amecheza vibaya, sina shaka ni maumivu makali sana ambayo anapata Henock Inonga
Haji Ugando kadi nyekundu, wakati captain Ibrahim Ajibu Migomba yuko chini pala akitafakari nini kimetusibu. Dakika kwanza 20 hizi na wako 2-0. Ni mabadiliko bila shaka hawezi kuendelea na mchezo. Henock Inonga Baka hana muda.
ya ngao ya jamii, lakini unaona sura au nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa na huzuni.
Wakati wa kiraka backup ya Simba wakati wote Kenneth Wilson Juma anaingia. Ilikuwa ni foul mbaya, foul hatari kweli kweli. Alikuwa ameshaucheza mpira lakini akakutana na mguu ule.
Naam, pembeni ya goti kidogo Haji Ugando alikwenda kuweka mguu na wakati kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika, huku akielekea kule ambapo Henock Inonga anapelekwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, akipashapasha kidogo Kenneth Juma, lakini kuangalia kwa namna gani wanaweza kujipanga safu ya ulinzi.
Anakwenda kuzungumza naye angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Henock Inonga Baka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench.
Emmanuel Okwi akiweka hat-trick, vile vile Meddie Kagere akiweka hat-trick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la Wanamangu na Hafidhi. Kwa hiyo nasubiri kuona kwa dakika zilizosalia kitu gani ambacho kitatokea kwenye scoreboard, ikiwa tayari mnyama yuko.